Wote ni mabeki wa kulia, wote wamecheza kwa mafanikio makubwa katika timu zao, wote wana namba za kudumu katika vikosi vya kwanza na wote wataviwakilisha vilabu vyao katika michuano ya kimataifa msimu ujao. Hawa ni Shomari Kapombe kutoka Simba na Mkongo Djuma Shaban wa pale Yanga. Wawili hawa ni miongoni mwa mabeki wa kulia wakongwe zaidi na chipukizi wengi kama Pascal Msindo wa pale Azam na Dickson Muhiru wa pale Kagera Sugar. Wanawatazama wawili hawa kama taswira ya kule wanakotaka kwenda na kufika. Mwingine alikuwa anajiuliza,
Kati ya hawa wawili yupi ni bora zaidi ya mwingine kimbinu na kiufundi?
Majibu ya swali hili utayapata kupitia hapa. Kama ilivyo ada, hapa tutatumia vigezo 10 na kila kigezo kitakuwa na alama 10. Atakayemzidi mwingine kialama, basi huyo ndiye atakayekuwa bora zaidi ya mwingine. Kumbuka vigezo hivi ndio sifa kuu za beki wa pembeni kwa soka la kisasa. Hivyo basi atakayekuwa bora hapa anaweza kucheza popote pale kwa ubora mkubwa ndani ya dunia hii. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Shukrani za dhati zikufikie wewe ambaye umekwisha fanya hayo yote. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
1. Mlinganyo wa kupanda na kushuka.
Sifa ya kwanza na kuu kwa beki wa pembeni kwa soka la kisasa ni uwezo wake wa kutekeleza jukumu lake mama la kiulinzi na kuisaidia timu kushambulia kwa kuoverlap. Timu nyingi kubwa huwatumia mabeki wa pembeni kimkakati zaidi ukilinganisha na timu zingine. Makocha wengine huwatumia kama wapiga cross na wengine huwatumia kupiga diagonal passes kutoka chini kuingia ndani na kuharakisha shambulizi kama ilivyo kwa Alexander Arnold wa Liverpool. Beki bora ni yule aliyebalance kimikimbio, hasa ile ya kupanda kushambulia na kushuka haraka kujilinda. Beki wa pembeni anatakiwa kuongeza namba ya wachezaji katika zoni ya mpinzani timu inaposhambulia, na anatakiwa kuongeza namba ya walinzi pindi timu inaposhambuliwa. Ili kufanikisha hili, kwanza beki huyo lazima awe na uwezo mkubwa wa kufanya timing, awe na kasi, lakini pia awe na game concentration kubwa, ajue mchezo unaendeleaje na yeye anatakiwa kufanya nini kwa wakati gani. Kati ya hawa wawili, Kapombe anaonekana kubalance zaidi ya Djuma Shaban katika kupanda kushambulia na kushuka chini kujilinda. Tazama mechi nyingi za Yanga, wapinzani wakiwa hatari katika upande wa Djuma Shaban huogopa kupanda, akihofia kasi yake dhidi ya uhatari wa kasi ya mpinzani. Tofauti kabisa na Kapombe ambaye hujitahidi kila mechi kubalance mikimbio hii miwili. 10 za hapa nampa Kapombe.
2. Pembe za krosi.
Beki wa pembeni anapopanda kushambulia hutarajiwa kufanya mambo makuu matatu. Kwanza, kupiga cross. Mbili, kuingia mwenyewe ndani akitokea pembeni akiwa na mpira au bila mpira. Na mwisho ni kupiga pasi ya ndani au V-pass kwenye box la mpinzani na mshambuliaji wake kufunga. Tofauti kubwa kwa mabeki wengi wa pembeni ni utajiri wa uwezo wa kupiga cross kwa kuzitazama pembe mbalimbali za uwanja na maeneo yake. Beki bora wa pembeni ni yule mwenye uwezo wa kupiga cross upinde akiwa eneo lolote lile, kuanzia ukanda wake wa chini, katikati ya uwanja, ukanda wa juu au katika kibendera cha kona. Kapombe na Djuma wote wanajua kuzipiga cross upinde na wote wanajua kuzipigia popote pale na zikafika kule zinakotakiwa kufika. Kwa hili hakuna utofauti kati yao na wote wanastahili kugawana alama. Kapombe 5 na Djuma 5.
3. Ulinzi katikati.
Mpira wa zamani, beki wa pembeni kazi yake ilikuwa ni kuyalinda maeneo ya pembeni, kwa maana uwanja uligawanywa mara tatu, huku eneo la kati likimega eneo la kulia na kushoto na kuzaa maeneo ya kiulinzi kwa beki wa kati kulia na kushoto. Modern football haipo hivi. Kwa sasa beki wa kati kulia ana jukumu la kumsaidia beki wa pembeni kulia anapo overlap. Hii ni sawa na beki wa kati kushoto na beki wake wa kushoto. Kinyume chake pia huzingatiwa, kwa maana beki wa pembeni anapopitwa kisha beki wa kati upande wake akaenda kusaidia ulinzi kisha naye akapitwa, beki wa pembeni akiamka anatakiwa kuja kuchukua nafasi ya beki wa kati na kuclear mpira. Hivyo jukumu la beki wa pembeni sio kulinda pembeni Tu na katikati pia. Kati ya hawa wawili wote hawako vizuri katika jukumu hili, licha ya Kapombe kuwa na kasi zaidi ya Jumaa, lakini bado hatekelezi vyema jukumu la kumsaidia beki wa kati kuklia mipira. Hii pia ipo sawa na kwa Jumaa Shaban, hivyo kati yao hakuna aliyekamilika, napo wanagawana alama, kila mmoja anapata 5.
4. Kasi.
Kasi humwezesha beki wa pembeni kupanda kushambulia kwa kasi na kujilinda. Kasi humsaidia beki wa pembeni kupeleka mpira haraka kule unakohitajika kufika na hata kuharakisha shambulizi. Mara nyingi timu nyingi huwa na mawinga wenye kasi kubwa wakiwa na mpira na hata bila mpira. Hivyo beki ili aweze kuendana na winga wa aina hiyo lazima awe na kasi sawa au kumzidi adui yake. Hivyo kasi kwa beki wa pembeni ni muhimu kama ilivyo kwa winga. Jumaa Shaban ni aina ya beki kama Zana Omar Kolbali, ni wazito, sio wepesi wa kasi wakiwa na mpira hata bila mpira, ukilinganisha na Shomari Kapombe, Baba Esther. Hivyo 10 za hapa zinaenda kwa Kapombe.
5. Kupiga tackles, kuingilia mchezo na mipira ya juu.
Beki wa pembeni lazima awe na sifa za kiulinzi kama kuingilia mchezo, kuklia mipira, kushinda vita ya mipira ya 50 kwa 50 angani na ardhini, kupiga tackles kwa kujiamini na kwa mafanikio makubwa, kupambana kwa dakika zote 90 na kuhakikisha timu inakuwa salama kwa njia yoyote ile. Kati ya Kapombe na Jumaa hakuna aliye complete katika sifa hizi. Wote wapo nusunusu. Kapombe hupiga tackles japo si kwa usahihi mkubwa, lakini ni mbovu zaidi katika bato za mipira ya hewani na ardhini. Ni rahisi kutolewa kwenye reli, huku Jumaa ni mzuri katika bato za ardhini na kuingilia mchezo, lakini sio kwa tackles. Kwa hiyo hadi hapo utabaini kuwa wawili hawa bado hawajanoga katika kipengele hiki, hivyo wanakula 5-5.
6. Muunganiko na winga wake.
Kwa kutumia mfumo wa 4-3-3 au 4-2-3-1 au 4-4-2 au 4-1-4-1, timu nyingi huanza na mawinga kulia na kushoto au upande mmoja. Timu nyingi hukutana na changamoto ya kukosa muunganiko kati ya beki wa pembeni na winga wake au mshambuliaji wa pembeni. Muunganiko huo ni wa kimikimbio, nani aende wapi pindi mwingine anapokuwa eneo fulani. Lengo nikiwa ni kuongeza idadi ya wachezaji katika eneo fulani au kusaidia umiliki wa mpira. Timu zenye muunganiko mzuri ni zile beki wa pembeni anapopanda, winga husoma mikimbio hiyo na haraka haraka huingia ndani ya box la mpinzani na kuungana na mshambuliaji wa mwisho ili kumalizia cross au vipas ya beki wa pembeni. Lakini pia kuna wakati beki wa pembeni anapokutana na winga wake pembeni hulazimika kuingia yeye ndani huku winga akibaki pembeni, na pindi linapotokea shambulizi la kushtukiza katika mazingira kama hayo, winga ndiyo hushuka haraka na kuwa beki wa pembeni, huku beki wa pembeni akishuka chini haraka na kuwa beki wa kati. Huu ndio muunganiko ninaosemea, kwa maana maelewano ya winga na beki wakati wa kushambulia na kujilinda. Muunganiko wa Ducapel Moloko na Jumaa Shabani ni imara zaidi ya Kapombe na Kibu Dennis au Peter Banda. Bila shaka ubora wa Jumaa na Moloko kimuunganiko ni kwa sababu ya muda mwingi waliopata wa kucheza pamoja tangu wakiwa AS Vita na sasa Yanga, tofauti na Kapombe na mawinga wake, japo hivi vitu vinafundishika. 10 za hapa zinaenda kwa Jumaa Shabani.
7. Kushuti golini.
Ni mara chache katika mchezo ndani ya dakika 90 kwa beki wa pembeni kuingia kwenye boksi la mpinzani, na pindi nafasi hiyo inapotokea wengi hukosa cha kufanya, hujikuta hawaelewi washuti golini au watoe pasi za mwisho. Kiufundi kabisa, mpira wa kisasa unahitaji beki mwenye sifa za kushuti langoni na hata kufunga. Beki lazima awe na kiu ya kushuti anapoona upenyo wa kufanya hivyo. Hapa unamhitaji beki kalba ya Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa bahati mbaya, ukiwatazama Kapombe na Jumaa utabaini wote wanawalakini katika hili. Kwa mfano, Jumaa ana kiu ya kushuti langoni, ana kiu ya kuingia kwenye boksi mwenyewe na kushuti, lakini mashuti yake kwanza huwa hayana nguvu, lakini pia hayalengi lango. Kiufupi, accuracy ya Jumaa Shabani katika hili ni ndogo mno. Vivyo hivyo kwa Kapombe, yeye anaweza kufika kwenye eneo zuri la kushuti, lakini hashuti, hupendelea kutoa pasi ya mwisho na hata matokeo yake kupoteza nafasi ya goli. Katika nafasi chache anazoamua kufanya maamuzi ya kushuti, hufunga kama ambavyo alifanya dhidi ya Coastal Union, na hiyo ni mara moja kati ya nafasi 10 anazozipata za kushuti langoni. Kiujumla wote hakuna aliyekamilika, wote wana sifa nusunusu, bado wanahitaji kujiimarisha zaidi, kila mmoja katika eneo lake la udhaifu. Hivyo wanagawana alama, kila mmoja anapata 5.
8. Takwimu za pasi za mwisho na magoli.
Takwimu zinaonyesha kuwa Kapombe ana pasi za mwisho 3 huku Djuma akiwa na 5. Kapombe ana goli 1 huku Djuma akiwa na goli 3. Kapombe hana kadi yoyote lakini Djuma ana kadi za njano 3. Katika takwimu za kuisaidia timu kwa dakika zote 90 za uwanjani, hasa kwa Ligi Kuu Tanzania Bara, basi Djuma anazo nzuri zaidi ya Kapombe. Hivyo 10 za hapa anakula Djuma.
9. Utimamu na mwendelezo.
Mpira wa miguu ni mchezo unaomhitaji mchezaji kuwa fiti kimwili na kiakili. Utimamu mzuri humweka mbali mchezaji na majeraha mara kwa mara, lakini pia huimarisha ubora wake ndani ya dakika 90 za msimu mzima. Kongo ni miongoni mwa mataifa Afrika yanayoongoza kwa soka la nguvu, kwa maana wachezaji wake ni watu walioshiba na wenye nguvu nyingi kama ilivyo kwa Djuma Shaban, lakini pia ni ukweli usiopingika kuwa Kapombe naye yuko fiti, nguvu za mwili zipo za kutosha. Lakini wote wawili ni spana mkononi. Msimu huu pekee wote wamekaa nje ya uwanja zaidi ya mara moja kutokana na majeraha, hivyo katika kipengele hiki bado hakuna mbabe. Wote wanagawana alama 10 na wanakula 5 kila mmoja.
10. Intelijensia ya mchezo.
Kwa kimombo unaweza kusema game intelligence, ikiwa na maana ya uwezo wa mchezaji kujitambua mwenyewe ndani na nje ya uwanja. Nje ya uwanja ni kutokufanya mambo yaliyo kinyume na mchezo wenyewe, ikiwemo kukosa nidhamu, matumizi ya vilevi, lugha chafu na mengine mengi yaliyo kinyume. Uwanjani ni kujua mahitaji ya mechi na uwezo wa kufasiri mbinu za kocha, mwendelezo na nidhamu ndani ya dakika zote 90. Kipengele hiki ni kipana na ndio roho ya mchezaji, na kupitia hapa ndipo utajua mchezaji kakulia kwenye academy au kakulia mtaani. Ukiwatazama kwa umakini Kapombe na Djuma utabaini kuwa Kapombe yuko vizuri zaidi ndani na nje ya uwanja kuliko hata Djuma. Djuma hadi sasa ana kadi za njano 3 ndani ya ligi, lakini pia alishawahi kufungiwa mechi 3 kwa kosa la kizembe la kumpiga mchezaji mwingine bila sababu za msingi. Kiufupi, 10 za hapa za kiintelijensia zinaenda kwa Kapombe. Okay, acha tuanze kuhesabu. Kapombe ana asilimia 55, Djuma Shaban ana asilimia 45. Niambie maoni yako ni yapi? Niandikie hapo chini. Hadi wakati mwingine, kwa heri.